Wajumbe wa Baraza la Wazazi la Chama cha Mapinduzi wamekanusha kushinikizwa kwenda kumshawishi mbunge wa Monduli Bwana Edward Lowassa kuchukua fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, wajumbe hao akiwemo mbunge wa Korogwe Vijijini Bwana Steven Ngonyani wameshangazwa na tuhuma zinazotolewa dhidi yao, kwani kitendo cha wao kwenda kwa Bwana Lowassa kilikuwa ni cha utashi wao na si vinginevyo.
Mbona watu wote mimi nimeshawashabikia, lakini leo kwenda kwa Lowassa mimi ndio inakuwa ni chanzo. Mimi niliingia ubungeni kwa kutegemea nguvu yangu ya mfukoni na kutegemea wananchi wananikubali kiasi gani. Kwenda kwangu kwa Lowassa niliona tu kwamba nina haki niende, na nitaenda, na kama kwenda nitakwenda mpaka kieleweke.
Aidha, wajumbe wengine wa baraza walifanikiwa kukutana na waandishi wa habari akiwemo mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Mwanza Bwana Malila Lugoe. Wamesisitiza kwamba walienda nyumbani kwa Bwana Lowassa kwa matakwa yao binafsi. Fedha walizozitoa walichangishana kupitia mfuko wao wa kusaidiana.
Tunao umoja wetu wa kusaidizana wenye viti tunapopata matatizo. Tulikuwa tumeshafanya mchango kwa ajili ya kwenda kumuona huyu mzee ili tumuombe, tumchangie, kwa sababu sisi tuna kikundi chetu cha kusaidizana.
Uliwekwa utaratibu, walisimama watu, alijitambulisha mmoja baada ya mwingine na mkoa anaotoka na kutoa taarifa salama. Yaani niseme ukweli, tuwe wawazi, hakuna aliyeshinikizwa pale. Kila mmoja alisalimiana na mheshimiwa.
Baada ya kutoka pale kulitoka maneno mengi ambayo hapa naomba kuyakanusha kwamba sisi tulipewa ile hela ili tuiwasilishe pale kutoka kwake mwenyewe. Hiyo sio kweli. Wengi tulikuwa hatujawahi kuonana naye, wengine ilikuwa mara ya kwanza pale.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.